Are supposed to get into the Word of God with our hearts submitted to God, willing to obey, allowing God to teach us. When you go with that kind of a heart, that, oh God, I desire to know you, I desire to do your will. Praise the name of the living God. When you go with that kind of genuine heart, the word of God, it will discern you. And God is going to open his word and you are going to see wondrous things. Praise the name of the living God. Mungu atalifungua neno lake kwa sababu ni yeye mwenyewe atakufanya umwelewe. Luke chapter 24 and verse 30. When he was at the table with them, he took bread, gave thanks, broke it, and began to give it to them. Then their eyes were opened, and they recognized him, and he disappeared from their sight. These are the two people, guys from Emmaus. Wamekutana na Yesu na hawamjui. Wanaongea na yeye bado hawajamjua. Wamefika nyumbani, Yesu amefanya hataki kuingia. Wamemsihi, wamemwambia tafadhali Yesu, tungetaka ututembelee, tunataka uwe mgeni wetu. Wanaenda, mkate unaletwa, Yesu anaumega, kwa sababu neno la Mungu ni mkate. Yesu mwenyewe, he is the bread of life. Wakati waliuma mkate wakasema kaleo tu manake, kwani nani tulikuwa naye? Si unaona hiyo jani hangejifunulia kwao mpaka wakati aliona these are genuine people. They may be ignorant that they don't understand what happened. You know, there are people who are not very wise, they are not very sharp, but when it comes to the things of God, they have a true revelation of who Jesus is. They have a true revelation of the things of God. Why? Because God has seen their genuineness. Mungu ameona hawa ni watu genuine. Huyu anaweza kuwa hana masomo, anaweza kuwa hajui kuongea Kiingereza vizuri, anaweza kuwa hata Biblia anayosoma ni ya mother tongue, lakini na yeye hiyo Biblia ya mother tongue, zile ufunua na kutolea, zile revelation ako nazo na Mungu. Praise the name of the living God. Mpaka unamsikiza unasema, si kama hii mtu anaweza kuhubiri watu wachukue viti. Sasa wewe shida yako ni ya kwamba unaona watu wakichukua viti, lakini hautaki kuona ukimjua Mungu vizuri na kumtamani Mungu. And I want to speak to us, especially ministers of the Word of God, because it's very tricky, because you can begin very well in terms of seeking God and leading the Word, but in the course of time, you can change, even without knowing. Ulianza vizuri, ulikuwa unasoma. Mimi nimeshawahi kusoma neno la Mungu nikilia machozi. Bwana asifiwe sana. Na hapo sasa ndio nimesema the word of God like honey, huh, is when you eat the word of God because it is so sweet to you. Honey is delicious. Na hii unaifurahia hata wakati neno la Mungu linakukemea. Bado unasikia vizuri. Unasema mimi nataka kutenda hili neno. Wine gives joy. Wakati unalipokea neno la Mungu kwa furaha. Hicho ni kiwango kingine ambacho sasa haufurahii tu neno kwa sababu linakushibisha, lakini unalifurahia neno kwa sababu ni tamu kwako na unalifurahia. Praise the name of the living God. Kama mvinyo. Hivyo ndivyo viwango ambavyo huleta transformation, because wine ukikunywa kuna mahali inafika unaanza kuimba nyimbo za kwenu. Bwana asifiwe sana. Ha? Unakunywa tu pole pole, unakunywa, unaona mtu huyu Hata maneno yake kuongea. Yeah? That tells you there is a level that the word transforms you. You become different. Wakati mwingine hata watu hawakuelewi. Mimi nakumbuka wakati niwacha kazi hakuna mtu alikuwa ananielewa. Neno lilikuwa kama wine. Nimelewa. Nilikuwa nasema Yesu alisema ndege wako na viota na boya wako na mashimo, lakini mimi mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka ubavu, mlevi. Praise the name of the living God. Haujali. Ninaambiwa utakuwa unakula nini, utakuwa ninakuwa nasema it is Christ in me, the hope of glory. Praise the name of the living God. Hallelujah. By the time ufike hiyo level ya kulewa na neno, you are dead to self. Your interest is not in the worldly things. You are not carnal. You are not in the flesh. You are in another realm where you desire to please God and God alone, where you are ready for the sacrifice. Praise the name of the living God. Uko tayari kulipa gharama yeyote. Jina Bwana ipewe sifa. Sasa hapo sio kula tu neno kama mkate, kama maziwa for nutrition. Ukikula neno sasa linakuwa kama asali, ni unalifurahia neno la Mungu vile lilivyo, likiongea juu ya gharama, unalikula kama asali. And you know, honey is known for nutrition. Praise the name of the living God. Hallelujah. Watu wengi ambao wanatumia honey hawatumii sukari kwa sababu they know the nutrition value of honey. So unafika kiwango cha kukomaa ya kwamba when you are using the word of God, it's not about anything else. You know the value. Huh? Praise the name of the living God. As the Bible says, praise the Lord, O my soul, and forget not all his benefits. Praise the name of the living God. The people who use honey, it is because they know the benefits. Unafika mahali hata kama kile neno linasema ni kigumu, unasema ya kwamba I know the benefits. Itanifaidi nini hata nikipata ulimwengu wote na nipoteze nafsi yangu? I know the benefits of this word. Hata kama lile linaloniambia ni ngumu, nijikane, nibebe msalaba, ni afadhali nifanye hivyo. Ukisoma juu ya fasting, unasoma kwa furaha. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because you are sold out to do the will of God. Praise the name of the living God. Driven by a genuine desire to know God. Praise the name of the living God. If we go back to the Word of God and start reading the Word of God, and the Word of God is a discerner. And the Word of God, when you go to the Bible, it discerns you. Yeah? Na neno linaona ya kwamba huyu ni genuine. Praise the name of the living God. Anataka kunijua. Yesu kama vile alimega mkate na akafanya waweze kumjua, na wewe utakuwa unamega mkate wa neno na Yesu anajifunulia kwako. Marevelation yale unatoka nayo hapo ni ya ajabu. Naye sio marevelation ya kwenda kuuza, sio marevelation ya kwenda kujionyesha wewe ni pro. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ni genuine desire ya kujua Mungu, kufanya mapenzi yake, na mapenzi yake pia ifanyike katika maisha yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Am I speaking to all of us? Praise the name of the living God. That is how you can begin even as a minister, and you see the word of God in your life at work in a very special way, a lot of divine revelations. But you get to a place, those revelations ceases. Why? Because the first motive and the second motive has changed. You began very well. Your first love was about him. But now it is not about him. It is about service, discharging your duties. Praise the name of the living God. And sometimes motives can be very bad, that you can do it even for show off.
Praise the name of the living God. May God have mercy upon us, because the word of God is a discerner. The word of God is able to judge your intents, the intent of your heart, the intent of your thoughts. What do you want to do with me? I am the word. How do you want to use me? If I give you the revelation, if I give you the power in me, if I give you the wisdom in me, what is your plan? Do you desire to obey me? Do you have a genuine desire to know me? If that is what you want, I will reveal myself to you. You'll know whom I am. I am the Word of God. I am the Ancient of Days. I am the Lord of Lords. I am the King of Kings. I am the Word of God. Praise the name of the living God. Na unakuta ya kwamba your life will be truly changed and transformed by the word of God. I want us to pray that God will help us. May God give me a genuine desire to know Him in the mighty name of Jesus. Paul said, there are many who peddle the word of God for gain. Bwana asifiwe sana. Sometimes I feel I die many times when it comes to preaching. Kuna wakati mwingi mimi huwa nasikia kama ingekuwa tu ni kuhubiri tu kwa ajili ya kuhubiri kama kazi, mimi naweza taka kuresign. Mara nyingi huwa nasikia siwezi taka, hii sio kazi naweza ati kuchagua niifanye kama kazi. Praise the name of the living God. Sio kazi naweza kufanya ili nipate faida. Praise the name of the living God. Hii ni kazi ambayo unafanya kwa sababu ya mwito wa kumtii Mungu, wa kupenda watu na wa kutaka mapenzi ya Mungu yaweze kutimizwa. Lakini kama kuna nia ingine, singeifanya. Ningeenda kufanya biashara kama wanaume wengine, kama ni pesa. Praise the name of the living God. Kama ni kujulikana, sina haja. Praise the name of the living God. Hallelujah. You must die daily. That is why you need to carry your cross. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na wakati Mungu anaona ya kwamba your desire for him is a genuine desire, you'll see his power. You'll see his glory. Praise the name of the living God. Am I preparing workers for revival? There are people here who are going to carry the glory of God. I am speaking to you so that I can prepare you, that you may die to self. Praise the name of the living God. That even if God releases as the word comes to you and you receive the manifestation of the word of God in the gifts of the Holy Spirit, in the power of God, whatever God imparts in you, you are going to use it for his own glory. Praise the name of the living God. Chochote kitakuja, Mungu akikupatia karama ya uponyaji, kwa sababu hizi karama ziko, ni tuone manifestation, watu wakipatiwa hizo karama.